Una nini mkononi? Bwana akamwambia Musa, naye Musa akajibu, "Ni fimbo niliyo nayo." Hapo Mungu akamtuma kule nchi ya Misri. Una nini mkononi? Bwana akamwambia Musa, naye Musa akajibu, "Ni fimbo niliyo nayo." Hapo Mungu akamtuma kule nchi ya Misri. Asifiwe Bwana wa mabwana, kwa kuwa yeye ni muweza yote. Ni kwa rehema na neema na upendo usio na kipimo kwa Wanaisraeli kutoka utumwani. Jina lake lipewe sifa, kwa maana ametenda maajabu kwetu. Yeye ni Alfa na Omega. Asifiwe Bwana wa mabwana, kwa kuwa yeye ni muweza yote. Ni kwa rehema na neema na upendo usio na kipimo kwa Wanaisraeli kutoka utumwani. Jina lake lipewe sifa, kwa maana ametenda maajabu kwetu. Yeye ni Alfa na Omega.
Tazama nyuma jeshini la Farao, kando ni milima. E Musa, tuende wapi? Musa kakimbilia uso wa Bwana. Musa, nyosha fimbo yako baharini, ndilo agizo lake Mungu. Kisha bahari ikamtii Mungu, ikapasuka. Nguvu za Mungu hazifananishwi na mwanadamu. Hata Farao alishuhudia, Waisraeli wakavuka salama, Wamisri wakaangamia.
Asifiwe Bwana wa mabwana, kwa kuwa yeye ni muweza yote. Ni kwa rehema na neema na upendo usio na kipimo kwa Wanaisraeli kutoka utumwani. Jina lake lipewe sifa, kwa maana ametenda maajabu kwetu. Yeye ni Alfa na Omega. Asifiwe Bwana wa mabwana, kwa kuwa yeye ni muweza yote. Ni kwa rehema na neema na upendo usio na kipimo kwa Wanaisraeli kutoka utumwani. Jina lake lipewe sifa, kwa maana ametenda maajabu kwetu. Yeye ni Alfa na Omega. Asifiwe Bwana wa mabwana, kwa kuwa yeye ni muweza yote. Ni kwa rehema na neema na upendo usio na kipimo kwa Wanaisraeli kutoka utumwani. Jina lake lipewe sifa, kwa maana ametenda maajabu kwetu. Yeye ni Alfa na Omega. Asifiwe Bwana wa mabwana, kwa kuwa yeye ni muweza yote. Ni kwa rehema na neema na upendo usio na kipimo kwa Wanaisraeli kutoka utumwani. Jina lake lipewe sifa, kwa maana ametenda maajabu kwetu. Yeye ni Alfa na Omega. Asifiwe Bwana wa mabwana, kwa kuwa yeye ni muweza yote. Ni kwa rehema na neema na upendo usio na kipimo kwa Wanaisraeli kutoka utumwani. Jina lake lipewe sifa, kwa maana ametenda maajabu kwetu. Yeye ni Alfa na Omega. Asifiwe Bwana wa mabwana, kwa kuwa yeye ni muweza yote. Ni kwa rehema na neema na upendo usio na kipimo kwa Wanaisraeli kutoka utumwani. Jina lake lipewe sifa, kwa maana ametenda maajabu kwetu.